Wadau wa elimu eneo bunge la Lamu Mashariki wameandaa kongamano kujadili suala la elimu katika eneo hilo baada ya kupokea matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa. Rahma Rashid anapiga darubini hali ya elimu Lamu.
Viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali kuu pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu katika kaunti ya Lamu wameweza kukongamana katika kisiwa cha Amu ili kujadili swala zima la elimu ya Lamu Mashariki, ikizingatiwa kwamba elimu katika eneo bunge la Lamu Mashariki kila uchao elimu hii hairidhishi. Hivyo basi wakaona kuna haja kuja pamoja kama wadau ili kutafuta suluhisho la kudumu kuona kwamba viwango vya elimu katika eneo bunge hili linapanda. Pengine moja kwa moja tutaweza kuungana nao wadau hawa pamoja na viongozi hawa ili waweze kutuelezea kuhusiana na swala zima la elimu eneo la Lamu Mashariki.
Tumeweza kuzungumza kwamba wale walimu hususan walimu wa shule za upili wanaoletwa upande wa Lamu Mashariki, serikali iangalie ni namna gani ambao itatuletea walimu ama itarecruit walimu ambao wamebobea, wana miaka mingi ya uzoefu, kwa sababu kulingana na changamoto zilivyo, ile hali ya kwamba walimu wanachaguliwa kutokana na wengi wale wanachaguliwa ni walimu ambao wanaanza sasa kazi na changamoto ni nyingi.
Hatuna sababu ya kufeli tukiwa kama jamii kutoka Lamu Mashariki.
Kongamano hili limezaa mambo mengi sana. Kwanza limebadilisha fikra zetu kuambatana na mambo ya elimu na majukumu yetu tumeyaelewa vizuri, na pia imejenga uhusiano bora baina ya uongozi na wale ambao wako katika grassroots kama walimu wakuu na wasimamizi wa shule wa Board of Management, na pia imetufanya tuangalie tena kwa mara nyingine yale malengo yetu ya elimu katika Lamu Mashariki. Imetufanya tutafute njia mbadala wa kuhakikisha kwamba elimu imetekeleza malengo yake na matokeo yamekuwa mazuri.
Naam, kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wadau wa elimu pamoja na viongozi kwamba ukosefu wa ushirikiano baina ya walimu, wazazi, wadau wote wa elimu katika eneo bunge la Lamu Mashariki kutoweza kushirikiana imepelekea swala la elimu katika eneo bunge hili kuweza kudorora. Hivyo basi walimu wakuu, machifu pamoja na wadau wote katika eneo bunge lile wameweza kuletwa pamoja, na kwamba kufikia sasa jopo maalum la watu 6 limeweza kuundwa ili kuona kwamba wanapofika katika eneo lile la Lamu Mashariki wataweza kueneza ujumbe au kuwa na mikakati bora kuona kwamba viwango vya elimu katika eneo hilo linapanda.